Matoleo au sadaka. Kuna aina sita za matoleo. Sisi leo tutakwenda kuangalia aina mbili tu, lakini aina sita za matoleo hizo ndio zilizokuwepo. Kwanza kabisa kuna zaka, ya pili sadaka ya kawaida ya kila ibada, yani ya kila siku. Hiyo sadaka ya kawaida ya kila siku tunayotoa kila siku. Kuna zaka, kuna sadaka ya kawaida ambayo tunaitoa kila siku tunapokuja. Kwa mfano leo tumekuja, tumetoa sadaka au tutatoa sadaka. Hiyo ni mbili. Tatu, malimbuko pia ni sadaka. Malimbuko mara nyingi kwenye malimbuko hapo tumejisahau kidogo. Malimbuko hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne nadhiri, ya tano shukrani, na ya sita changizo au sadaka ya hiari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tutakwenda kuangalia, lakini hapa leo tutakwenda kuangalia sadaka za aina mbili. Tutakwenda kuangalia malimbuko, tutakwenda kuangalia zaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa tukaangalie zaka, tukaangalie malimbuko. Tutaenda kuangalia malimbuko. Malimbuko ni nini? Malimbuko ni kile kitu cha kwanza ambacho kinatoka labda shambani. Umelima, umepanda maboga, umepanda mahindi, umepanda nini, umepanda kila kitu. Sasa kabla hujala, kabla hujaweka mdomoni, kabla hujaomba, hata kama hujasema kwamba ngoja kwanza nikampe mtoto, vitu vimeiva, vimekuwa tayari, lazima uchukue kwanza limbuko upeleke kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukua limbuko. Kama una boga, kama una mahindi yaliyokuwa tayari, boga lililokuwa tayari, mumunyu aliyokuwa tayari, kitu gani kilichokuwa tayari, kusanya kusanya, leta nyumbani kwa Mungu kwa ajili ya malimbuko kabla wewe mwenyewe hujala.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hujala, ukila utamkosea Mungu. Ukianza kula wewe mwenyewe umekiuka, umepishana na Mungu kabisa hapo. Kama kulikuwa na ulinzi, ulinzi hautakuwepo. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kwamba malimbuko, kile ambacho cha kwanza kabisa usile kabisa, hata hii ndio usionje, hata kama yameiva hivi yampendeza, chagua chagua maboga nini na nini, useme haya napeleka malimbuko kanisani, utaleta hapa. Mtumishi wa Mungu atakubariki, atabarikia, atabariki kila kitu. Basi wewe sasa geuka, nenda kachukue, ili nini uweze kuendelea na hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tukaangalie Methali ile 3:9, ukipata soma hapo.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tumheshimu Bwana kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao. Kumbe kutoa malimbuko ni kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kutoa malimbuko kumheshimu mtumishi wa Mungu, hapana. Kutoa malimbuko ni kumheshimu Mungu. Unamheshimu Bwana, unamwambia Bwana kwanza unapopanda, huwezi kupanda hivi hivi. Unajua siku hizi tumeacha, kama zamani tulikuwa hii mbegu tunakwenda kupanda lazima tupeleke kwa mtumishi. Hebu mchungaji ombea kwanza sadaka nani mbegu hii hapa niende nikapande. Mtumishi wa Mungu anaombea, anakabidhi mikononi mwa Mungu, unakwenda kupanda. Unapokwenda kupanda inapokuwa tayari sasa malimbuko nakumbuka, nilipanda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini kwamba unapokwenda kupanda shambani lazima utamwambia Mungu, mbegu hii napanda hapa, uibariki na kuitunza hii, uifunika kwa damu ya Yesu Kristo hii hapa, isiliwe na wadudu. Huwezi kuchukua mbegu ukaenda tu kupanda hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa zinapokuwa tayari ndipo unapomheshimu Mungu, unaporudishia shukurani na kwamba Bwana amesema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ghala zitajaa, vyakula vitakuweko ndani. Sasa ukiwa na vyakula ndani hivi, nyumbani mwa Mungu kutakuwa na shida? Kutakuwa na shida nyumbani mwa Mungu?
Hakuna.
Ukileta hapa maboga yamejaa, chakula kipo, mahindi, kila kitu, basi Nyumbani mwa Mungu kuna chakula kabisa. Ingawaje wengine hawaelewi, wanauliza maswali kama wanavyouliza watoto. Unajua watoto wanaulizaga, hivi bibi, tunapotoa sadaka ile anakula nani? Inawezekana hata watu wazima wanaulizaga maswali kama hayo. Wapo wanaouliza, hivi anakula nani? Na mbona unajua, unamwona mchungaji yule mbele kule? Yule anakaa badala ya Mungu. Umewahi kumwona Mungu siku moja? Hapana. Basi pale anapokaa ndipo alipotakiwa kukaa Mungu, lakini kwa vile Mungu yuko kule, anaandaa makao ya kwenda, basi amemweka mtumishi wake kule pale akae. Kwa hiyo kinachopatikana chote yeye ale badala ya Mungu. Mungu anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafurahi na kushangilia, anafurahi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba malimbuko ni kumheshimu Mungu. Tunapotoa malimbuko tunamheshimu Mungu, ndipo ghala zetu zitakapojaza kwa wingi, zitajaa, hakuna tutakachosumbukia. Kwa sasa hivi tunasumbukia kwa sababu ile heshima mbele za Mungu inakuwa haipo, hatumheshimu Mungu. Tayari mahindi yamekuwa tayari, mtama umekuwa tayari, sijui nini kimekuwa tayari, basi tunakwenda kuvunja kwanza, tunaonja kwanza, alafu baadaye ndio tunapeleka malimbuko. Tunamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tumeona kwamba kumbe kuna ulazima wa kutoa malimbuko mbele za Mungu, kwa sababu ni kumheshimu Mungu, na kwa malimbuko hayo hayo ndipo ghala zetu zote zitakapojaa kwa wingi na mashinikizo yatafurika divai mpya. Yaani kila kitu kitabarikiwa, kila utakachokishika kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Hebu tuangalie Kutoka 23:19.
Ya kwanza ya marimbuko ya nchi yako uyalete na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwana mbuzi katika maziwa ya mama yake. Amen.
Malimbuko yale ukiyachukua tayari ya nchi yale na yale yani ile mbegu nayo kwenda kupanda ile umepanda tayari, kila kitu kimekuwa tayari. Sasa hivi ni kifuku hiki. Sijui kama tumeleta malimbuko au tumeanza kula sisi wenyewe. Kama tumeanza sisi wenyewe kula, tumsihi Mungu aweze kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitakiwi tule hata kidogo. Natakiwa tulete nyumbani mwa Mungu ili kwamba Mungu abariki na shambani kwako kubarikiwe. Hapa amesema ghala hizi. Unamwambia Mungu, unapotoa kitu chochote mwambie Mungu, napeleka malimbuko. Neno lako limesema kwamba ghala zitajaa. Kwa mimi ninapeleka haya malimbuko ya nchi, kitu ambacho nimefanyia kazi, kitu ambacho nimefanya kazi kwa mikono yangu. Kwa hiyo ninapeleka hiki kitu ili kwamba Mungu uweze kunibariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hutamuona Mungu akifanya mambo makubwa katikati yetu, Mungu atafanya mambo makubwa sana. Lakini hapa anasema ya kwanza kabisa malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Taleta malimbuko. Tumejisahau sana. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba, mimi nilikuwa na shamba langu pale Mtoni. Pastor huyu huyu alikuwa anafundisha kwamba korosho zako zikizaa, mabibo kabisa yale ya kwanza kuanguka yalete malimbuko. Sisi sijui sasa hivi kama tunafanya. Tumejisahau mambo mengi sana. Kwa hiyo una shamba lako la mikorosho, unalo shamba la mikorosho, limezaa kabisa na korosho zimeanza kuangusha. Hebu okota okota mabibo yale, okota okota na korosho zake usizitoe toe, tia kwenye ndoo lako, lete kanisani, fungu la nani, limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Limbuko. Anasema ndipo ghala zako zitakapo uone kama hutavuna magunia ya korosho. Sasa hivi tunashindwa kuvuna magunia ya korosho kwa sababu kwanza hatufanyi hiki kitu tunachotakiwa kukifanya, na ndio maana adui anaingilia kati, hakuna tunachokipata. Lakini tukifuata taratibu kwamba kila tunachokishika, kila tunachokipanda lazima tutolee malimbuko. Hata ng'ombe wale ukiwa nao wakizaa lazima utolee limbuko. Yaani hata kondoo, hata mbuzi, hata nini lazima utolee limbuko. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja akafundisha akasema kwamba wafanyakazi wanatakiwa mshahara ule wa kwanza ule toa lote limbuko. Mshahara wako wa kwanza katoe limbuko. Hiyo ni ngumu. I say hiyo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wewe umefanya kazi, umepokea milioni 1.
Ndio mshahara wako wa kwanza. Ndani huna kitu na umetupwa liwalo, unakuja kuanza kazi. Alafu umepelekwa ndapata. Hebu angalia, mpata milioni 1. Nitakuwa hebu peleka limbuko huko. Hiyo ndio yani mtihani. Peleka. Sasa hiyo watu wanasemaga ngumu kumeza. Lakini inabidi umeze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inabidi ufanyaje?
Umeze.
Hebu chukua hiyo milioni 1 yako kaka. Unakuja kanisani, naandika karatasi, unatia nani limbuko. Natia kwenye bahasha, naweka kwenye sadaka limbuko. Mtumishi wa Mungu akiona limbuko analia. Kwa kweli atalia, atalia, atalia. Wewe unafikiri utakaa mwezi mzima bila kupata kitu chochote? Lazima Mungu atakuona.
Amina. Amen.
Lazima Mungu atakuona. Mungu atasema mtumishi wangu yule ni mwaminifu, amepeleka limbuko, mshahara wake kaza akapeleka kule. Sasa hapa kwa nini nisimjaze mimi? Unaweza ukakuta mtu hodi, karibu. Oh, mpendwa, samahani sana. Haya, kiroba cha unga hiki hapa, mchele huu hapo, sukari hiyo hapo. Unasema mbona zaidi ya milioni 1? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi tunaogopa, tukaza hivi tukitoa hii tutakula nini jamani na watoto hawa? Kumbe Mungu, mjaribu Mungu kwanza uone kama hatafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya. Kwake Mungu hakuna linaloshindikana hata kidogo. Kwa tuanze na hiyo. Na kama tulikuwa hatufanyi, inatupasa tukumbushane tuweze kufanya. Tuweze kufanya. Una kila kitu kutoa. Wachungaji hawawezi kufundisha, wanaweza akafundisha lakini huwezi kuelewa kwamba ni kweli au naona nataka tu, hana kitu ule sasa. Unajua wachungaji sasa hivi tunavyowafanya. Anajina nini nani tumpelekee. Kumbe sio hivyo. Una kuku wako, shika malimbuko. Lete. Una nini, peleka malimbuko. Unamheshimu Mungu. Tumesikia hapa kwamba unamheshimu Mungu, tumheshimu Mungu kwa mali zetu.
Amen.
Mali yoyote uliyokuwa nayo limbuko lazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mali yoyote uliyokuwa nayo limbuko lazima. Lazima utoe limbuko. Tutamuona Mungu akifanya, tutamuona Mungu akitenda. Mungu yeye ni mwaminifu, sio muongo. Mkamate Mungu, mwambie Mungu, 1 2 3, fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa mwaminifu utamuona Mungu. Safari moja mimi wakati niko Makonji, unajua ukiwa mwaminifu ukafanya hiki ukafanya. Siku moja niliishiwa sana. Sasa yule baba alikuwa na mafundisho yake, ingawaje mafundisho mengine ya kwanga magumu. Ana siku moja akafundisha akasema kwamba unajua wewe kama ni mwaminifu kwa Mungu, ukiishiwa huna unga, huna mboga, huna nini, hebu weka sufuria lako la ugali. Kama una mboga, mwambie Mungu, maji yangu ya ugali haya hapa, nahitaji unga. Mimi nataka kula na watoto hapa. Sasa siku hiyo mimi niliishiwa. Kwa kweli niliishiwa, sina unga, mboga nayo. Watoto mpaka saa 12 mpaka saa 1 sina kitu. Nikasema baba aliniambia kwa imani. Kaosha osha mimi sufuria langu la ugali pa pa pa. Maji kwa nikaweka. Kule nyumbani mwanzo, kule kabla hatujaokoka, wazee wetu walikuwa wanatuambia kama ukiona kwamba huna mboga, huna unga, weka maji ya ugali jikoni alafu wewe acha tu. Watoto wakikuuliza, bibi leo utakula? Sema ndio tutakula, muone chungu hicho tumeweka jikoni.
Kutia moyo.
Tia moyo. Bibi tutakula. Tutakula mpaka watalala, watalala asubuhi wataamka. Sasa sio kwa Mungu. Baba akasema sio hivyo, muombe Mungu. Nikasema Mungu, chungu cha ugali hiki naweka sufuria jikoni. Sina unga hapa, mboga ninayo, unga sina. Nikasema asante Yesu kwa ugali na mtoto wake. Baba hajui unga, watoto hawajui, najua mimi. Najua mimi. Nikasema asante Yesu kwa ugali. Asante Yesu. Nasikia hodi. Karibu Mangenge. Maana nikitaka nije mapema lakini nilichelewa kuja. Mpendwa karibu. Inakuwaje? Tena sio mpendwa, anamtuma mtu ambaye wewe huwezi kumfikiria. Sasa nimekuletea bwana mzigo wako huu hapa kidogo. Nikifunua kilo 3 za unga nikasema Yesu. Unaweza.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unaweza. Wewe ndio Mungu. Nikaenda jikoni nikasema asante Yesu. Sasa napika ugali huu, watoto wangu watakula, mume wangu atakula. Mungu ninakushukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini usiogope ukasema kwamba mbona nimebakiwa hivi. Amekuja mama mchungaji asema, mwanangu, unajua baba yako hajala tangia asubuhi. Hajala yeye. Nini kilichokosekana nyumbani? Unga sina. Unga nayo. Wewe unga unao. Unasema, ai mama, unajua mimi dagaa kidogo tena mimi niwe na watoto hapa. Mpe kwanza. Mwambie mama, haya chukua. Usimwambie sina, nina kidogo nataka nipike nile na watoto. Hapana, chukua mpe, mwambie mama kale na baba. Akitoka tu utasikia hodi, karibu mchele huu. Hujala.
Amen.
Kwa tujifunze malimbuko kutoa. Tukishatoa malimbuko yale, malimbuko tumetoa shambani kule, malimbuko tumetoa safi kabisa kwa uaminifu wote. Uaminifu huo ni uaminifu, na usipokuwa mwaminifu Mungu hatakubariki kwa sababu umekuwa si mwaminifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kuhusu malimbuko tuishie hapo.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende tukaangalie somo lingine tena gumu kwa kweli ni zaka. Zaka mpendwa ni ngumu. Ingawaje hela yake ya zaka ni ndogo tu. Ni ndogo. Hela ile ya zaka ni ndogo sana ya kutoa. Una milioni 1 hivi uambiwe utoe kiasi fulani cha pesa, alafu unabakiwa na hela nyingi. Lakini sisi watu, sisi binadamu tunaona hela yote hii anakwenda kula nani? Unamtazama mtu, unamtafuta mtu atakaye kwenda kula. Usimtafute mtu atakaye kwenda kula. Mwambie Mungu natoa kwa ajili yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu, wewe umeachiwa kanisa, umeniacha. Yaani unajua kanisa ni mimi. Mimi zamani nilikuwa sijui kwamba kanisa ni nini. Nilikuwa nasema nakwenda kanisani, wapendwa kanisani, twende kanisani. Kumbe kanisa mimi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa nani? Ambaye yuko Roho Mtakatifu wapi?
Yeah.
Na Mungu yuko wapi? Amehamia huko eh?
Mm.
Sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu.
Mm.
Kwa hiyo kanisa hili mimi nalibeba na kwenda kwenye jengo la kuabudia. Hapa hapa nakwenda kanisani, lakini ni jengo la kuabudia. Kwa hiyo nafika hapa ni mimi kanisa. Kwa ndicho ninachotakiwa kukifanya, kile kanisa lifanye. Kanisa ni mimi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia sasa sehemu ya pili ni zaka. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ile ambayo ni sehemu ya 10 ya kitu chochote unachokifanya, ya kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila kitu unachokifanya. Huku tumeona malimbuko kwamba kila kitu kile cha kwanza kabisa inabidi tupeleke malimbuko kwa Bwana. Kila kitu, matunda umepanda panda matunda yako, hebu ya kizaa, chukua baadhi ya matunda peleka nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua peleka. Korosho zako mabibu yamezaa, chukua peleka. Mahindi, maboga, chukua peleka. Malimbuko sio zaka, malimbuko. Kwa hiyo zaka ni sehemu ya 10 ya kila unachokifanya. Hebu tuangalie Lawi 27:30.
Biblia inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Amen. Na 31 inaendelea.
Aya, endelea hapo 31, ishia 31. Huku mbele utaendelea mwenyewe baadaye.
Amen.
Endelea 31.
31 inasema pia, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa mstari huu ndio umekula zaka eh. Sasa ngoja kwanza nijiazime. Ukijiazima mpendwa, utakuta kitu cha kuongezea juu hapo.
Fidia.
Ukila fungu la 10 kusema nimezidiwa. Jamani mimi nikitaka kupeleka kanisani lakini ngoja kwanza nijikopeshe. Ukijikopesha weka na riba hapo.
Amen.
Weka na kitu cha juu.
Amen.
Ukitaka hivyo peleka nzima nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi ni ya Bwana, kama ni matunda ya nchi ni ya Bwana, tena takatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyosema kwamba huko tayari umeshavuna, umetoa malimbuko, umetoa kila kitu. Wanangoja sasa Mazao yake yale yale uliyotolea malimbuko yale utoe fungu la kumi. Tumeelewa?
Amina.
Umevuna mahindi, umepura ukapata gunia 10, gunia moja sio la kwako. Hata kama ukaona gunia lile ni kubwa mno kiasi gani, litutuse lilete. Lete nyumbani mwa Bwana. Yaani ndio tayari hapo, lete nyumbani mwa Bwana. Chukua kabisa, tia kwenye gunia, lete nyumbani mwa Bwana. Maboga umekwenda shambani umeyahesabu, yako 30 hapa, yako 40 hapa, manne sio ya kwako. Ukila manne yale umeharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeharibu. Kwa hiyo umevuna karanga zako gunia 20, magunia mawili sio ya kwako. Umekata mkaa umepata gunia 30, magunia 3 sio ya kwako. Kama utashindwa kuyaleta kwa Bwana kanisani, basi chukua yale magunia matatu weka pembeni, kayauze, hela yake ilete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umuone Mungu atakachokifanya. Lakini kwenye mahindi, kwenye chakula, wengine wanapenda sana, nitauza vyote hivi nitapeleka fungu la kumi. Mimi ninaona sio vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu